Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika ni msiba mkubwa umewafika wa Tanzania na katika tasnia ya habari. Ni mtangazaji mkubwa na ni maarufu katika tasnia hii ya habari, Marin Hassan Marin. Nikiwa hapa mamlaka ya viwanja vya ndege. Jina langu ni Omar Muhammad wa ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.
Marini nimemfahamu muda mrefu. Hata kabla sijateuliwa kwenda TBC alikuwa akinialika sana kwenye vipindi vyake. Ni tumepoteza kwa kweli mchapakazi, mzalendo, ana weledi mkubwa, amesaidia kufundisha wenzake, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kusema kweli yote haya sasa hivi kilichoko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba tumempumzisha salama, halafu mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Mimi ni mkubwa wa familia yao, yani kaka yao mkubwa kwa mambo yao yote, shote wana na mimi kwanza. Na ratiba ya mazishi, tukimchukua hapa tutampeleka Kibweni, lakini asubuhi saa 4 mazishi yatakwenda Mwanakwerekwe kwa kuzikwa. Marehemu ameacha mke mmoja na mtoto mmoja.
Mimi ni mkubwa kuliko Marin, lakini kwenye tasnia ya kazi Marin ni mkubwa kuliko mimi, amenipokea mimi kazini. Na alikuwa mara nyingi mimi ni producer director, napompa script yangu kabla hajaondoka TVZ wakati ule ndo sasa hivi ZBC, unamkuta unafarajika unapompa kazi yako na anapoitendea kazi yako haki. Nimefanya naye kazi tena Marin katika mchakato wa maoni ya katiba mpaka bunge la katiba, mpaka katika safari yake ile ya Dodoma, aridini yetu jana usiku mimi nimekaa nimemwangalia, ndio kitu ambacho kinanihuzunisha sana. Na alikuwa na siku 90 ambazo ameandaa kabla ya uchaguzi.
Kwa kweli sijui nimweleze vipi Marini, kwa sababu kadiri nitakavyomwelezea Marini basi sifa zake huwezi kuzimaliza. Ni kama vile bahari, unachota unachota unachota, lakini humalizi. Marini alikuwa hodari, creative, mfanyakazi mzuri, asiyechoka, anayejua namna gani, anajua nini kile anachokifanya. Kwa hivyo ni hodari. Kwa hivyo tumeondokewa, niseme ni pengo ambalo halitaweza kuzibika. Hakuna asomfahamu Marini. Sote tunamjua Marini juu ya utendaji wake wa kazi, jinsi gani Marini anavyofanya kazi.
Nimeishi naye takriban miaka 3. Tumeishi vizuri na pia alikuwa akinipa changamoto nyingi sana au kuniambia maneno mazuri kwamba duniani hakuna kitu kizuri kwamba kama ni busara, hekima na heshima.